Sawa, asante mheshimiwa. Mimi majina yangu naitwa Joyce Matayo. Ninasumbuliwa na kijana mmoja ambaye anasababisha mimi roho yangu itoke. Huyu kijana alikuja akanunua ardhi pembeni na mlima wa serikali. Nadhani mlima mnajua ni za serikali. Mimi nachimba mgodi kifusi moram
Kwenye mlima.
kwenye mlima. Sasa yeye kauziwa na dalali pembeni ya mlima. Sasa mimi naendelea na kazi zangu, manake nachimba kwa kisheria
Una leseni zote.
na leseni zote. Sasa huyu kijana amekuwa sababu ya kunitishia mimi kuniua muda wote. Yaani mpaka hapa nina angalia mguu mheshimiwa. Yaani unajua shida ya sukari ukiambiwa chochote kina. Kwa hiyo mimi miguu yote kuanzia hapa hivi ni malengelenge. Kijana ametokea akienda kunywa pombe, mimi ni wakutishiwa.
Sasa bado sijakuelewa. Huyo kijana yeye anachokitaka ni nini?
Anataka pale ninunue ile nyumba aliyesogeleaga, maana unajua tabia la ardhi inapukutika. Kwa hiyo yeye kaenda kununua pembeni na mlima.
Sijakuelewa bado. Nyinyi mmemuelewa? Ninachotaka nikuelewe. Wewe una eneo unachimba kifusi. Una leseni zote. Tuone leseni zenyewe.
Hizi hapa.
Ndio panaitwa Terati.
Ndio.
Okay. Sasa huyo yeye amekuja jirani yako. Ameuza. Amemuuzia nani?
Amemuuzia sasa huyo anayenishtaki.
Baada ya kumuuzia
Sasa anasema nyumba yake inaathiriwa na mgodi.
nani alitangulia, mgodi au yeye?
Hapa ndo tuangalie.
Wewe tusaidie kutujibu.
Mimi ndo nimetangulia.
Jibu ni hilo.
Mimi ndo nimetangulia.
Huyo kijana yuko wapi?
Yuko hapa.
Yuko wapi?
Yuko hapa, alikuja hapa.
Kama yupo siasimame. Aha. Sawa. Hebu tuambie.
Mheshimiwa, mimi nashukuru huyu mama amekuwa kuja kwake hapa na kuanza kumsikiliza yeye ndio ilikuwa ni chanzo cha kwangu mimi kutatua matatizo. Kutokana nilikuwa nanyoosha mkono muda mrefu ila kaniwahi yeye.
Sasa hiyo historia bwana.
Haya, sawa. Mheshimiwa, ile sehemu yalianza kukaa makazi ya watu hapo nyuma. Mzee mmoja alikuwepo pale amekaa katika yale makazi, yule mzee wakampokonya ile sehemu. Yule mzee inabidi aondoke, wakambomolea pale.
Nani aliyompokonya?
Ambao ni Tobiasi ambao ni baba Daniel ambao babu yake huyu jamaa. Maana hapa na hapo kesi watu wawili, huyu Tobiasi na huyu mama Tobias.
Tobias. Upo eh? Na wewe utaongea eh?
Sasa baada ya kumpokonya yule mzee, yule mzee akaondoka pale. Mzee akarudi akafungua mashtaka. Mzee alipofungua mashtaka akatukuta sisi ndo tumejenga watu watatu, mimi, Tobiasi, Esther na huyu mama na baadhi na watu wengine.
Huyo mzee yuko wapi?
Umeona? Huyo mzee hayupo, mzee kashashindwa kesi. Yule mzee inabidi ashindishwe kesi maana kutokana na ile sehemu ishakuwa sisi tushajenga. Umeona? Sijajua sasa hapo hiyo mimi hainihusu, hiyo ni moja ya maelezo.
Hiyo kesi iko wapi? Hiyo kesi iko wapi?
Hiyo kesi ambayo ilikuwa imemalizika wilayani.
Nakala zake jinsi mlishtakiwa?
Na nakala zake zipo.
Mlishinda.
Tulishinda. Kwa hiyo mama anaposema zipo.
Hiyo nakala hiyo ziko wapi?
Kwa hiyo mama, haya, huyu mama anaposema hayo ni makazi ambayo tumeingilia kuanzia miaka hiyo ya nyuma 2013 tofauti, inaonekana ile sehemu ilikuwa imeshakuwa makazi ya muda mrefu.
Tutaziomba.
Ya yule mzee.
Swali langu nisaidie swali moja. Wakati nyinyi mnakuja na kujenga, wewe si ndio umejenga?
Yeah.
Si ndio umejenga wewe? Wakati unajenga ulikuta tayari mgodi upo au upo?
Mimi nilikuta mgodi upo mbali, ulikuwa mbali na makazi ya watu.
Sasa hivi umesogea.
Mgodi umefanywa kama mkondo kusogeza kutoka mita 60 mpaka barabara kuivuka mpaka kuzunguka maeneo ya nyumba yangu ambayo ndo mpaka.
Sasa wewe shida yako ni nini?
Shida yangu mimi nyumba ile sehemu ipo hatarishi.
Sasa kama nyumba hatarishi ndio unatishia maisha yake wewe?
Huyu mama hapana, mheshimiwa, huyu mama sijamtishia maisha yake.
Amesema hapa umemtishia.
Mimi sasa na bwana ndo alinitishia maisha yangu nikamchukua Rabii. Huyu mama anionyesha Rabii yake moja ambayo niliyomchukulia. Huyu bwana akaniambia.
Eti dada.
Mimi ndo maana hata nimepata tatizo la sukari na pressure. Kumbe kila kitu nilichonyamazia.
Twende taratibu, twende taratibu. Huyu amekutishia maisha?
Ndio.
Amefanyaje?
Ameniambia nitakufanya, maana mimi ni mjane, niko tu na watoto pale nyumbani. Nitakufanya kitu chochote wewe hapa, ina maana kwamba wewe usiponunua ile nyumba. Sasa mimi nikamwambia sasa mimi na uwezo wa kununua nyumba.
Sasa sikiliza kaka. Sikiliza. Serikali Ya Samia Suluhu Hassan inataka watu wake waishi kwa amani.
Sawa.
Huu msaada wa kisheria tunaosema, tunasema msaada wa kisheria kwa haki, usawa, amani na maendeleo. Habari ya kutishiana amani serikali hairuhusu.
Mheshimiwa, kama mimi ambapo ningemtishia amani basi nisingefuata vyombo vya sheria, ndio maana
Naomba nisikilize, wakati wanaongea mimi nilikuwa nakusikiliza. Habari ya kutishiana amani hatutairuhusu. Sisi tumeelewana? Watu inabidi mkae majirani kwa amani. Wewe eneo lako si lina mipaka? Si eneo lako lina mipaka?
yeah.
Ameingia kwenye mpaka wako?
Wameingia au huyu na Tobias wameingia.
Huyu dada ameingia kwenye mpaka wako?
Huyu ni ameingia kwenye mpaka akasogeza gari, anaamuru ile nyumba yangu mimi
Eti umeingilia
Hapana, hapana, maana anapakana na barabara.
ibomolewe, nyumba yangu imebomolewa.
Barabara yenyewe bado iko mpaka sasa hivi. Yeye anapakana na barabara.
Nataka haya machimbo yake yamegusa kiwanja chako?
Hayo machimbo yake yameharibu miundombinu ya barabara na miundombinu ya kwangu.
Twende taratibu, twende taratibu.
Ameharibu.
Sio barabara.
Wameharibu nyumba yangu.
Swali langu niliulize. Na mimi nikikuuliza swali afu ukikopesha kopesha hivi huwa nachukia sana.
Yeah. Sawa.
Unanipotezea muda na muda wa watu wote walioko hapa.
Sawa. Sawa.
Machimbo yake yamegusa eneo la kiwanja chako? Jibu ndio au hapana? Ukibisha tutatuma timu hapa tuende site. Na kama unanidanganya mimi waziri,
Ndiyo amegusa. Yamegusa. Manake ile barabara badala kuichimba kalazimisha gari ipite na nyumba yangu ikabomolewa.
sikiliza, sikiliza. Nauliza machimbo yake huyu, machimbo sio barabara, yamegusa plot yako?
Machimbo. Aliyogusa machimbo yaliyogusa ploti yangu ni ya huyu jamaa.
Sikiliza, naomba unijibu swali langu na nauliza mara ya mwisho. Baada ya hapa kama unanizungusha nitakuondoa hapa. Nauliza machimbo ya huyu dada yamegusa plot yako?
Machimbo dada hajagusa ploti yangu.
Haijagusa plot yako. Kama hajagusa plot yako, acha kusumbuana naye. Na wewe dada, fanya machimbo yako, usiguse plot yake.
Lakini waheshimiwa hapo wawili.
Taratibu, tunaanza na huyu dada, usinifundishe kazi.
Sawa.
Huyo sijampata nafasi ya kuongea.
Sawa.
Tunataka watu waishi kwa amani.
Amani.
Tunataka watu waishi kwa amani.
Sawa.
Kwa sababu wewe kama ulinunua eneo lako lina mipaka, ndio eneo lako. Jirani yako naye ana haki ya kufanya chochote kwenye eneo lake, na huyu mwenzako ana leseni, maana leseni anailipia.
Na kuna mipaka lakini kwenye leseni. Hauwezi kwamba una leseni uingie kwenye makazi ya watu.
Sikiliza wewe, ninapoongea wewe kaa kimya. Kama nataka kubishana na mimi nitakwambia uondoke basi. Kama umevuta bangi yako kuja kubishana na waziri hapa, sio kichotuleta. Umejibu mwenyewe hajagusa, si umesema? Si umejibu mwenyewe hapa? Au unataka kubadilisha hilo jibu nikuulize tena?
Lakini mheshimiwa hujanisikiliza pale alivyolazimisha gari lake ya nani.
Wote mtaongea, nimeanza kumsikiliza yeye, atakuja huyu, utakuja wewe. Wewe si una mkono wako. Sasa nakuoji ili tumalize swala la huyu. Wewe kama una lako na wewe utasema. Nachotaka kila mmoja aheshimu mipaka yake. Kama mtu hajaingia kwenye mipaka yako, usilete fujo. Kama ameingia kwenye mipaka yako, tuna maafisa ardhi wa manispaa hapa wa jiji. Unakuja unasema fulani ameingia kwenye eneo, sio unamtishia kwamba wewe utanikoma wewe.
Hayo ni maneno yake tu officer.
Nimekukataza kujibu kati naongea.
Samahani.
Tutakuondoa hapa.
Samahani officer.
Hii mara ya mwisho nakuonya. Mambo ya kutishiana hatutaki. Kama mtu amevunja sheria, unakwenda kwenye vyombo vya sheria, sio kuchukua sheria mkononi. Unaweza kujua ni mbabe sana, kumbe kuna wababe zaidi yako wewe. Tukiamua kuishi kwa wababe nchi hii, tutaishi kweli? Lazima tufuate sheria.
Dadangu, fanya biashara yako, usivuke nje ya eneo lako. Ukivuka nje ya eneo lako umevunja sheria na tutakushughulikia. Si tumeelewana? Na kama kuna mtu yote anakutishia, nenda manispaa. Pale manispaa kuna watu wanaitwa maafisa dawati. Wako maafisa dawati hapa? Nyinyi mko halmashauri gani? Manispaa. Wale maafisa dawati wa manispaa wako wapi? Umeona wale? Wao ndio kazi yao ni kusimamia Mama Samia.